Eyo, huyu bidada anaitwa Laura na hapa amekuja kumsurprise best friend wake anayeitwa Jasmine, na anapofika hapa anaingia mpaka chumbani na anamkuta best wake anamsaliti na mpenzi wake wamelala wote. Bidada anachoamua ni kuwapiga picha na kuondoka haraka kabla hajamuona. Anaingia mpaka kwenye gari na analia sana, kwani alichokiona haamini macho yake. Laura anaamua kumpigia mpenzi wa rafiki yake ambaye ni Roman. Anajua kwamba Laura hayupo sawa na anamuuliza, mbona unaongea kama unalia? Je, kuna shida yoyote? Laura anasema kwamba nina shida na wewe sana, kuna tatizo limejitokeza, vipi utakuwa na muda? Roman anajibu kwamba kwa sasa nipo mjini, nipo kumnunulia zawadi Jasmine za kesho kwenye birthday yake. Hivi tunaweza tukaonana kesho asubuhi? Laura anasema kwamba amna shida, tutaonana hiyo asubuhi, utaniambia location uko wapi nije. Na kuna kucha mpaka asubuhi tunamuona Laura yupo kwenye gari na Roman akawa anaingia mpaka ndani. Jamaa anaonyeshwa picha ya mpenzi wake akiwa amelala usingizi mzito na rafiki yake wapo kitandani. Jamaa anachanganyikiwa na anapata presha kubwa sana, kwani aamini alichokiona. Na tunapita huku tunakuja moja kwa moja mpaka kwenye huu mgahawa ambako wanafanyia hii birthday. Watu wote wamefika na wanafurahi. Anaulizwa na rafiki zake, vipi unaionaje birthday ya leo? Jasmine anajibu, najisikia vizuri sana kwa sababu watu wote mmefika. Ghafla anaitwa na mpenzi wa Laura pembeni na kuambiwa kwamba vipi Jasmine, mbona Laura hajafika mpaka sasa hivi na simu zangu nampigia au koti? Bidada anasema ngoja nimpigie mimi. Basi Jasmine anaamua kumpigia simu Laura na Laura anapokea simu na anaambiwa kwamba vipi, mbona hujafika mpaka sasa hivi na watu wote wamefika, wewe na Roman bado hujafika. Laura anasema samahani sana sikukwambia, na mimi na Roman tumepanga surprise leo, tukusurprise na naamini hautosahau maisha yako yote. Laura anasema okay, basi amna shida, nawasubiri sana, naomba rafiki yangu usije ukachelewa, nawategemea sana nyinyi. Muda unafika na wale wawili wanaingia mpaka ndani pamoja wakiwa wameshikana mikono kimahaba sana na wanatembea. Jasmine anauliza, nyinyi nini mnafanya hiki? Laura anauliza kwa nini? Ah, sorry, sikukwambia kwamba mimi na Roman kwa sasa tuko pamoja. Wanashangaa watu na mpenzi wake Laura anauliza, wewe unaongea nini hiki? Ah, ndiyo, mimi na Roman kwa sasa tuko pamoja na tunapendana sana, tunapendana sana. Kisha wanachapana busu moja hatari sana. Watu wanaishiwa nguvu na mpenzi wa Laura anasimama na kwenda kumvuta mkono, anasema niache jamani, mimi kupendana na Roman kuna shida? Watu wanakuwa waelewi pale. Jasmine anashangaa sana, rafiki yangu, nini mnanifanyia hiki? Na siku ya birthday yangu ndo mnaamua kunifanyia hivi? Hii ndio surprise yenyewe umeniandalia? Anasema hapana, hii sio surprise. Na anaanza kuendelea kuambia kwamba mimi na Roman tunapendana sana sana sana. Na wake na kumuuliza kwamba leo asubuhi sana ulikuwepo wapi? Jamaa anasema nilikuwepo kazini na nilikuwa nimetingwa na kazi. Anasema okay, ni kweli ulikuwa umetingwa na kazi, hamna shida, lakini leo asubuhi nilikuwa nimeenda kumwandalia keki rafiki yangu Jasmine, na nilikuwa nimetoka mpaka kwake, nikafika mpaka pale ndani, nikaingia mpaka ndani, nikawakuta mmelala kimaaba sana na mpo watupu. Jamaa anaishiwa mbinu na anashindwa cha kuongea. Anasema okay, tusiandikie mate wakati wino upo. Anatuma picha kwenye group, anaamuru wote watazame zile picha na watu wanaona kabisa kwamba kilichotokea ni hiki. Na Laura anasema kwamba nyinyi watu mlikuwa mmekosa huruma pamoja na utu, mkatufanyia hivi. Sasa naamini kwamba kwa sasa mtakuwa mna furaha na nyinyi wote mna thamani kubwa sana. Basi tutawaacha hivi muishi hivyo. Na kisha anaondoka na kumwambia kwamba tuondoke Roman. Roman anasema kuna kitu kimoja nataka nizungumze. Anamuita Jasmine na kumwambia kwamba najua kuwa unajua kuwa nakupenda sana na siku zote nimeonyesha upendo mkubwa juu yako, lakini umeshindwa thamini. Jasmine anaita baby, anasema kaa kimya na sihitaji tena uongee kitu chochote kile sasa na baadaye. Naomba nikuache na uondoke na kutakia maisha mema Jasmine, na sihitaji tena kukuona katika maisha yangu. Anaondoka na watu wanashangaa pale. Basi jamaa anaondoka na anafika mlangoni, anasema oh shit, nilisahau kitu kimoja, happy birthday Jasmine. Kisha anaondoka Na watu wote pale wanaona amna kitu cha msingi, na watu wote wanaona kama ni wabaya tu, na wanaamua waondoke wote, wanatawanyika. Usaliti sio kitu kizuri jamani. Mimi naitwa DST Dustbin. Usiache kusubscribe my channel YouTube, pia usiache kunifollow pale TikTok, na wakubali sana wanangu. I love you guys.